Eh bwana, gusa achia twende kwao kama kawaida.
Naona jana mlikuwa na sherehe humu ndani.
Ah, jana ndio ilikuwa soka lenyewe kwa sababu wale madogo kwanza uelewe hawako ligi ya mkoa wala ya wilaya wala ya kata, wako championship.
Wale wako first division sasa.
Ndio maana nakwambia champion.
Ah, sasa hapo kuna tofauti Uchebe.
Ngoja kwanza bwana, we bwana, alafu wewe unajua msiwe mkawapa sifa watu hapa wakaanza kupasuka pasuka. Ndio maana siku ya leo umeniona mimi nimekuja hapa kuangalia ligi daraja ya mkoa inakuaje?
Sasa Uchebe, ninachotaka nikwambie kuna ligi daraja ya kwanza, kuna championship, alafu kuna first division ndo hapo wale.
Wapi? Si wale pale. Ile first division ni ngazi ya ngapi kwenye nani?
Ya pili.
Kutoka kwenye ligi ni ya ngapi?
Ligi kuu ya pili.
Sasa ya mkoa?
Eh?
Ya mkoa.
Ya mkoa iko chini sana.
Nimekwambia, unajua kuna vitu tukitaka kudadafua sana tunakuwa tunawatia sana aibu wenzetu. Kama watasema tuna maneno ya dharau, tuna kejeli au watu waheshimu. Umenielewa? Leo hatuna kazi ya kufanya, leo ni Jumapili. Umenielewa? Ni siku nzuri ya kuja hapa tuangalie, kwa sababu wa ligi ya mkoa tuangalie inaendaje, inaleta changamoto gani? Unajua hawa jamaa wakifuzu, tuseme wakicheza hapa wakaja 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 Yanga tukakutana nao, unajua sisi ndo yani kwenye CRDB Federation sawa, sisi ndo tuliochukua mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote. Unatambua hiyo?
Sio umechukua sawa na Simba 3-3.
Wewe naomba ni wewe radhi na wawie radhi mashabiki wa Yanga. Sisi tumechukua mara 4. Hii sasa hivi tunaenda kuchukua mara ya 5.
Uchebe, una uhakika?
Mimi na uhakika yeye kachukua mara 3.
Tuzihesabu za Yanga.
Haya, ndio maana nakwambia.
Yanga
Mara ya kwanza 2015, 15, 16.
dhidi ya Azam.
Umenielewa? Alichukua Yanga. Akafuata Azam. Umenielewa? Kafuata Simba. Kafuata Simba. Nimekuja nimechukua Mfalme mara 3. Umenielewa? Nafuata ya ngapi? Natafuta ya 5. Umenielewa? Yeye akishinda sasa hivi ndio anakuwa anatafuta kufanana na mimi. Mimi kwenye vikombe vyote vinavyotambulika na TFF na bodi ya ligi, mimi ndo mfalme wao. Hiyo haipingiki. Umenielewa? NBC nimechukua mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote. Huko CRDB Federation nimechukua mara nyingi kuliko timu yoyote. Umenielewa?
Lakini hapo Uchebe hapo inabidi tugugo bana, mnalingana.
Sasa Google angalia, wao wamechukua mara 3. Umenielewa?
Na nyie mara 4.
Mara 4. Hii tunaenda kutafuta mara 5 Na tunachukua.
Na mnachukua.
Sasa sisi tunafanya hivi taratibu. Umenielewa? Mwaka jana tulifanya maamuzi kwamba nani akawakilishe
Nchi
kwenye hii federation ambayo yupo kombe la muungano. Umenielewa? Sasa hivi wao wanaita kombe la shirikisho la kafu. Umenielewa? Ambako wanapepeta pepeta sana midomo, wakati sisi huko tulishahama, tulishacheza mpaka medali tunazijua, hadi vyumba vya kuanza kuzungumza na rais wa kafu tunajua unaingia wapi unatokea wapi, utaratibu wa kule tulishaijua, miongozo yote tunaijua, tunazijua, tulishasema huko sisi basi wacha tuwe huku.
Sio level zenu. Figisu zote mnazijua,
Umenielewa? Tunachukua, tunapanga sasa nani aende federation, nani acheze klabu bingwa kama tulivyofanya. Azam njoo klabu bingwa, wewe Coastal na huyo wenzio na huyo mwenzio, unajua wote wanavaa nyekundu hao, wote wachawi. Tukwambia nyewe wachawi wote nendeni huko kwenye kombe la nini la muungano la shirikisho huko. Sasa hivi wanasema siku wameungana wakina mama kule, umenielewa? Huo ni umoja wa kina mama. Tumewaambia nendeni mkashirikiane huko, mkaonyesha na mambo ya kishirikina. Kwani mara ya kwanza wao kuonyesha mambo ya kishirikina? So walienda South Africa, walifanya nini ndani ya uwanja? Wamekuja hapa, wamefanya nini?
Waliosha wote.
Ushirikina wakaona kwamba kuwasha moto hapa tusije tukaleta shida sana na sisi tukamind, wakaamua kungoa viti kabisa.
Uchebe, nataka tuiongelee klabu ya Simba. Najua hautaisemea kwa uzuri, lakini kwa maoni yako nadhani Simba kwa sasa imeimarika, inashinda sana mfululizo siku hizi.
Inashinda mfululizo wapi?
Kwenye ligi imeshinda mechi 10 mfululizo.
Blaza, ngoja nikwambie blaza, naomba nikwambie kitu kimoja. Umenielewa? Mimi ndo bingwa mtetezi. Umenielewa? Ninapohitaji jambo langu hakuna mtu wa kufanyaje wa kulipinga. Na mimi nakwambia hivi kwamba kwa safari hii unayomuona yeye, umenielewa? Ukija kwenye ligi mimi nacheza tarehe 1, yeye anacheza tarehe 2. Jumapili anaenda kule kwenye nyuki. Umenielewa? Bwana, sijui nisemaje. Unajua hata mara ya kwanza alipata ushindi, sawa, ila ushindi wao ulikuwa wa mashaka mashaka.
Sababu wachezaji hawakuwepo.
Umenielewa? Mashaka mashaka, kwa sababu wale jamaa wachezaji 8 hawakupewa vibali. Wachezaji 8 hawakupewa vibali, na hiyo biashara yao ya kupewa huo msaada Umefika mwisho, umefika sasa. Wanaenda kukutana na Tabora ambayo imekamilika, inaenda kuambia kwamba unajua tukirusha mzinga unaenda kutoa kitu gani mle uwanjani. Mimi nakwambia tarehe 2 utasikia anakwambia tulivyokuwa mle uwanjani tulikuwa tunasikia nyinga nyinga nyinga.
Unadhani kitawakuta kama kilichowakuta nyinyi?
Blaza, asali.